Sasa when you drink an expired product, surely, is it good for you? And all those years, another one expired 2018.
Kikosi cha maafisa kutoka idara mbalimbali za serikali kikiongozwa na mamlaka ya kitaifa ya kampeni dhidi ya matumizi mabaya ya pombe na madawa ya kulevya NACADA kimenasa pombe iliyopitwa na wakati wa matumizi jijini Mombasa. Timu hiyo inayojumuisha maafisa kutoka NACADA, KRA, KEBS, serikali ya kaunti, NGAO na huduma ya polisi ya kitaifa ilinasa pombe isiyo ya kawaida kutoka kwa angalau chapa 7 zilizosimamishwa kazi, pombe kadhaa ambazo muda wake wa matumizi umekwisha na mashini 8 za kamari wakati wa operesheni eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa. Akiongoza operesheni hiyo, mratibu wa kanda ya Pwani wa tume ya NACADA Mchungaji Wangai Gachoka amewasihi watumizi wa vileo kuangalia tarehe ya kumalizika kwa muda kabla ya kuanza kuvitumia. Vilevile ameongeza kuwa wachuuzi wa pombe gushi watafunguliwa mashtaka iwapo watapatikana wakiuza bidhaa hizo zilizopigwa marufuku.
Selling single sticks, that is one count with the Tobacco Act 2007. Public Health Act, which they will be charged by the public health officer because of selling expired product, and also the unhygiene, the medical certificate, not having food handler certificate. All those are health products which public health will prosecute them for that. Then NACADA will take the Tobacco Act and also the other for the liquor. Then KEBS will also deal with the suspended alcohol.
Hata hivyo, amesisitiza kuwa baadhi ya vileo vilivyopigwa marufuku visiuzwe na wala kutumiwa kwenye vilabu humu nchini.
There is Hunter, Viceroy, and County, and also Kibao, and White Pearl, Amafodica. The sum of those are the ones that are suspended.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, kaunti ya Mombasa, jina langu ni Rajab Abubakar.